Kuna dhambi iliyofanywa na ikavuruga uhusiano. Anasema njooni tusemezane. Maana yake hakukuwa na mawasiliano. Na nini kilichoondoa mawasiliano? Ni kuna dhambi ndiyo ilivuruga uhusiano kiasi kwamba mawasiliano yakakatika. Mahali popote ndugu zangu ambapo dhambi inafanyika, uhusiano lazima uvurugike. Na dalili ya kwanza ya kuvurugika kwa mahusiano ni kukatika kwa mawasiliano. Nataka nirudie, hujanisikia vizuri. Nasema hivi, mahali popote ambapo dhambi inafanyika, uhusiano lazima uvurugike. Na dalili ya kwanza ya kuvurugika kwa mahusiano mahali ni kukatika kwa mawasiliano. Nikupe mfano. Kuna vijana fulani walikuwa wameoana. Wameoana hawana hata mwezi. Bwana akapata kazi kwenye mji mwingine na mwanamke alikuwa kwenye mji ule waliokuwepo anafanya kazi. Ikabidi bwana aondoke. Kwa hiyo ule mwezi wa kwanza, switi, umefika salama, habari ya huko? Anakaa dakika ngapi? Switi, mawasiliano, kwa sababu kulikuwa kuna utakatifu pale. Kwa hiyo mawasiliano yanakwenda kila wakati. Huyu anapiga huku, huyu anapiga huku. Baada ya miezi miwili mitatu, yule mwanaume akapata mchepuko kule kwenye ule mkoa. Alipopata mchepuko, manake dhambi iliingia. Dhambi ilipoingia, mawasiliano yakaanza kufanya nini? Kukata. Zile sweetheart na darling zile zikaanza kufanya nini? Kupungua. Maana anaona sasa ni kero. Msichana anajiuliza, mme wangu vipi siku hizi, mbona hivi? Akipiga hivi, akipiga vile. Siku hiyo akaamua kufunga safari kwenda kwa surprise. TTT hodi, huyu hapa anaingia ndani, anamkuta mwenzake kule amefunga kanga, ndio anajishughulisha tu mambo madogo madogo pale. Mama akakaa. Baba anamuuliza kwanza, akashtuka, anamuuliza unakujaje bila taarifa? Unakujaje bila kuniambia? Alipigwa kipigo saa hiyo hiyo kwamba ukija uwe na adabu, lazima uwe unatoa taarifa. Kabia usirudie tena hiyo. Yule dada aliondoka, alirudi mkoa huo Dar es Salaam, akavua na pete akazitupa namna hii. Ninachotaka kukwambia ni nini? Dhambi ikishaingia inavuruga uhusiano. Uhusiano unakata mawasiliano. Ndio maana maisha sasa hivi yamekuwa magumu, kuna changamoto nyingi. Lakini ni hatari sana watu waliooana, mmoja kukaa mkoa mwingine, mwingine mkoa mwingine. Ni hatari sana kwa sababu adui huwa anapita hapo hapo. Akishaingiza tu dhambi pale, akishaingiza mawasiliano hayaendi tena. Na mawasiliano yakishakatika, ujue ni dalili ya kwamba uhusiano umevurugika. Adamu na Hawa walivyokorofisha tu, mawasiliano na Mungu yalikatika. Hiyo ni dalili ya kwamba uhusiano wao haukuwa sawa. Sasa mstari wa 11 kwenye ile sura ya kwanza ya kitabu cha Isaya, Mungu anasema huu wingi wa sadaka zenu una faida gani? Kama hatuna mawasiliano mazuri yatakayoimarisha uhusiano wetu, mnanitolea sadaka nyingi za kazi gani? Zina faida gani? Angalia maswali. Maana yake kwa mujibu wa maandiko, sadaka inayotolewa bila kuzingatia hali ya uhusiano na yule unayempa hiyo sadaka ni sadaka isiyo na faida. Ni sadaka isiyo na faida. Hata ingekuwa nyingi namna gani, hata ingekuwa nyingi na Mungu anasema huo wingi wa sadaka zenu, maana walikuwa wanatoa nyingi kweli kweli, lakini mahusiano yalikuwa hayapo. Anamwambia huo wingi wa sadaka zenu una faida gani wakati mahusiano yameharibika? Mungu anawaambia mimi sihitaji sadaka zenu kwa sababu nimejaa mafuta, nimejaa kafara, nimejaa hivyo, nimejaa vitu hivyo vingi. Kwa hiyo sio kwamba nataka sana sadaka yenu. Sadaka yenu ni kwa ajili ya ninyi kupata faida, sio mimi. Mnatoa sadaka ili mimi niwabariki.
Ninyi mpate faida, lakini ili mpate faida lazima utoaji wenu wa sadaka uzingatie mahusiano ya kwangu mimi na ninyi. Kama hatuna mahusiano mazuri, sadaka yenu haina faida. Maana yake haitawaletea tija, maana yake haitawafanya mbarikiwe. Ninachotaka, Mungu anasema ninachotaka mtoe sadaka mpate faida, lakini anasema huo wingi wa sadaka zenu una faida gani? Maana sadaka unayotoa lazima ibebwe na ubora wa mahusiano yako na Mungu aliye hai. Na ndiyo maana Kristo alikufa kwa ajili yetu, akamwaga damu. Unajua ile damu yake ndiyo inayotupatanisha sisi na Mungu, na ile damu ndiyo inayofanya sadaka zetu zikubaliwe na Mungu aliye hai. Nje ya sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, nje ya damu ya Yesu, sadaka yetu haiwezi kukubaliwa. Na ndiyo maana mahusiano yetu yanaimarishwa kwa damu ya Yesu. Tunamwambia, oh Mungu wetu, tunakuja mbele zako sio kwa sababu ya haki yetu wenyewe, tunakuja kupitia damu ya thamani ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani kuimarisha mahusiano yetu na wewe, maana nafsi zetu zimepatanishwa na wewe Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sadaka yetu, e Bwana, pokea sadaka yetu. Nje ya hapo hakuna. Ni sawasawa labda ukute mwanaume amekorofisha ndani ya nyumba, alafu mambo hayaendi sawa, mwanamke kanuna, mambo hayaendi vizuri kule ndani, baba anaangalia afanye nini haelewi, alafu anaenda dukani ananunua kanga, anakuja anamletea mama. Mama anakataa, anamwambia hiyo zawadi ya kanga yako ina faida gani? Kama Mungu anavyosema, huo wingi wa sadaka zenu una faida gani? Hiyo zawadi yako ina faida gani wakati hatujatengeneza mahusiano yetu, hatuna mawasiliano mazuri? Maana yake anasema hivi, tutengeneze kwanza, tusemezane kwanza, alafu ndio kanga yako ije baadaye, alafu ndio zawadi yako ije baadaye, itakuwa na maana. Lakini kama hatujatengeneza, hata ungeleta kanga ngapi, hazina maana yoyote. Lakini unaweza ukamshawishi huyo mama, anaweza akapokea hiyo kanga na akakuchekea kile kicheko cha mbwa, akakenua, sio anakenua, lakini hacheki kutoka moyoni, kwa sababu moyoni kuna maumivu, kuna maumivu. Kwa hiyo ili kukuridhisha anakenua tu namna hii, lakini sio kwamba amecheka. Nataka kukuambia hivi, atapokea hiyo kanga, lakini sio kwamba umetibu madonda yaliyoko moyoni. Kwa hiyo bado kutakuwa na tatizo la mawasiliano, na hiyo ni bomu. Nakumbuka wakati tulipokuwa tuko watoto, tulikuwa tukiumia namna hii, tunakwenda hatusemi nyumbani, damu zinatoka, unachukua mchanga unaweka, unachukua mchanga unaweka, unachukua mchanga, ukifikiri unaponya, kumbe liusaa linaenda kutunga kule. Siku mama anakuja kukuogesha, anagusa namna hii, linatumbuka, ndio unalia ya, anakamua, kwa sababu wewe hukutibu, uliweka mchanga ukafikiri unatibu. Nataka nikwambie hivi, mahusiano yaliyoharibika yanaponywa kwa mazungumzo. Usitake kufunika funika, usitake kufunika funika, unatengeneza usaha kwenye hiyo ndoa, unatengeneza usaha kwenye hiko kikundi, unatengeneza usaha kwenye hayo mahusiano. Kamua huo usaha. Yesu anasema, Mungu anasema, njooni tusemezane, asema Bwana. Hakuna cha kufunika funika, unajua hakuna cha kufunika. Njooni tusemezane, tuwasiliane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa ndugu zangu, katika maneno haya ya Mungu anayosema njooni tusemezane, inaonyesha wazi kabisa kuwa mawasiliano yanabeba vitu kadhaa. Yanabeba vitu kadhaa. Mawasiliano yoyote. Kitu cha kwanza, mawasiliano lazima yawe na mtoa ujumbe. Sawa sawa? Kitu cha kwanza, mawasiliano yoyote lazima yawe na mtu anayetoa ujumbe. Lakini cha pili, lazima mawasiliano yawe na ujumbe. La kwanza ni mtoa ujumbe, ya pili ni ujumbe wenyewe. Hamna mtu yoyote anayefanya mawasiliano akiwa hana ujumbe. Hapana, kuna ujumbe unataka ufike kwa rafiki yako, kwa mchungaji wako, kwa watu wako, kuna ujumbe. Lakini la tatu, Ni vitu vinavyobeba huo ujumbe, vitu vinavyosafirisha huo ujumbe kumfikia mtu mwingine, vitu vinavyosafirisha huo ujumbe. Lakini cha nne ni mpokea ujumbe. Bwana asifiwe sana. Nataka uyashike mambo haya. Mawasiliano yoyote yana vitu hivyo vinne vitano. Cha kwanza ni mtoa ujumbe. Cha pili ni ujumbe wenyewe. Cha tatu ni njia ya kusafirishia huo ujumbe. Cha nne ni mpokea ujumbe, na cha tano ni feedback au mrejesho. Hayo mambo ndiyo yanakamilisha mawasiliano. Tuko pamoja? Sasa mtuma ujumbe, ili kuwe na mawasiliano kama nilivyosema, lazima kuwe na mtu aliyekusudia kupeleka ujumbe mahali fulani. Kwenye maandiko yetu hapa tunamuona Mungu ndiyo mpeleka ujumbe. Anasema njooni tusemezane. Maana yake yeye ana ujumbe anayetaka kuachilia kwa watu. Na wewe utakapokuwa unasema na Mungu, inawezekana wewe ukawa una ujumbe, ukawa unapeleka ujumbe kwa Mungu. Mungu ni mpeleka ujumbe, na wewe kwa wakati fulani unaweza ukawa mtuma ujumbe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpeleka ujumbe yoyote lazima achague lugha ambayo itafikisha ujumbe wake vizuri, na yule anayepokea ujumbe akaelewa ule ujumbe uliokusudiwa kwake. Tuko pamoja? Ndio maana mimi nimebeba ujumbe wa Mungu hapa. Mimi nimpeleka ujumbe, napeleka ujumbe wa Mungu. Nimejitahidi sana kwa neema ya Mungu na kumuomba Mungu niongee katika lugha ambayo ujumbe wa Mungu utakufikia. Lakini la pili ni ujumbe wenyewe. Hapa nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Ujumbe ni maneno yale yaliyobeba kusudi au dhamira ya mtuma ujumbe. Ujumbe wowote unakuwa umebeba dhamira, umekuwa umebeba kusudi la mpeleka ujumbe. Ujumbe unafunua dhamira ya mtuma ujumbe. Unapowasiliana na mtu, mnaposemezana, ujumbe wako unakuwa umebeba makusudi, umebeba dhamira. Sasa tujiulize swali, ujumbe wako unakuwa umebeba dhamira gani? Ya kujenga au ya kubomoa? Ya kukusanya au ya kutawanya? Ya kuumiza au ya kuponya? Jiulize hilo swali. Unaongea na mke wako, unaongea na wanakikundi wako, unaongea na waumini wako, unaongea na rafiki yako, unapeleka ujumbe, unapeleka message. Hiyo message yako ina dhamira gani? Imebeba dhamira gani? Unataka kwenda kuumiza mtu au unataka kwenda kuponya mtu? Unataka kwenda kukusanya au unataka kwenda kutawanya? Unataka kuua au unataka kuuisha? Ujumbe umebeba dhamira gani ya mpeleka ujumbe? Muhimu sana. Mungu anasema njooni tusemezane. Unaiona dhamira ya Mungu ya kuponya, unaiona dhamira ya Mungu ya kukusanya. Njooni tusemezane. Yeye ndio tumemuumiza, yeye ndio tumemkosea, lakini dhamira yake anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Jiulize ndugu zangu, mara zote unapofanya mawasiliano, unapotuma ujumbe, lengo lako ni nini? Maana mtu mwingine anaweza akajipanga, anasema leo nitamkomesha, nitamkomesha. Anakwenda anabwaga pwa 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 pwa. Lakini una lengo gani kwenye kutuma huo ujumbe? Unataka tu kumuumiza huyo? Unataka kumjenga? Unataka kumuimarisha? Au unataka kumbomoa? Kama ni wewe mwanamke unaongea na mume wako, huo ujumbe unaotuma lengo lake nini? Kama wewe ni kiongozi unaongea na wanakikundi wako, huo ujumbe wako lengo, dhamira yake ni nini? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mambo haya ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lakini jambo la tatu Vitu vinavyobeba au vinavyotumika kusafirisha ujumbe. Hapa nisikilize kwa makini. Kuna vitu kama vinne hivi. Cha kwanza ni maneno. Ule ujumbe wako na dhamiri yako ili imfikie mtu inasafirishwa kupitia maneno. Cha pili ni tonation. Sijui Kiswahili tunasema ni tonation. Kwa mfano nikisema hivi, namwambia mke wangu sasa, mama, hiki chakula cha leo ni kizuri lakini chumvi kidogo imekosekana. Lakini nikasema angalia chakula hakina chumvi, si umepika pikaji, angalia sasa. Umeona vitu viwili tofauti hapa. Umenielewa hapa? Ujumbe ni ule ule, message ni ile ile, ila imesafirishwa kwa namna mbili tofauti. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Tuko pamoja au niko peke yangu? Huu ujumbe wa kwanza unasema mama, chakula hiki ni kizuri lakini chumvi hapa. Ingine anasema angalia sasa, machumvi tu, watu tumekaa na njaa tangu asubuhi, alafu machumvi namna hii. Message iko pale ile ile, lakini inasafirishwa kwa namna tofauti. Tuko pamoja? Kwa hiyo ninapoongea hapa, Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Unawasilisha vipi ujumbe wako kwa mwalimu wako? Mwalimu unasafirisha vipi ujumbe kwa watu wako? Mchungaji unasafirisha vipi ujumbe kwa watu wako? Unasafirisha vipi ujumbe kwa rafiki yako? Ni muhimu sana kwenye mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ni muhimu katika kujenga uhusiano. Yaani mambo haya ungefundishwa university, ungelipa school fees ya hali ya juu, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unayapata hapa free of charge. Bwana asifiwe sana, bila gharama yoyote. Yazingatie, yatakusaidia. Jambo la tatu ni mtazamo. Mtazamo wako unahusika katika kusafirisha ule ujumbe. Nitakueleza huko mbele tunakokwenda. Lakini jambo la nne ni hisia. Hisia zako zinahusika katika kusafirisha ujumbe. Sasa nilisema katika ile pointi yetu ya tatu kwamba vitu vinavyobeba au vinavyotumika kusafirisha ujumbe, ambacho cha kwanza nimesema ni maneno, cha pili ni hiyo tone au tonation sijui, cha tatu ni mtazamo, cha nne ni hisia. Takueleza taratibu taratibu. Sasa ni muhimu kujiuliza maswali kuwa unapofanya mawasiliano katika uhusiano ulionao, iwe na Mungu wako, iwe na mkeo, iwe na kiongozi wako, iwe na rafiki yako, wewe unategemea matokeo gani? Kwa sababu ujumbe wote unaopeleka lazima uwe na matokeo. Unategemea matokeo chanya au unategemea matokeo hasi? Nataka niseme hivi, matokeo ya ujumbe unaotuma yanakutegemea kwa sehemu kubwa wewe unaotuma huo ujumbe. Sasa ninaanza kile kipengele cha maneno. Ujumbe unavyousafirisha kwa njia ya maneno. Unatumiaje maneno yako katika mawasiliano kwenye uhusiano ulionao? Tazama uhusiano wako, wewe na watoto wako, wewe na mchungaji wako, wewe na kiongozi wako, wewe na rafiki yako. Maneno yanatumika katika kusafirisha message, kusafirisha ujumbe ambao umebeba dhamira yako, umebeba makusudi yako. Unayatumiaje hayo maneno? Na nimekupa mfano mzuri wa baba ambaye ametengewa chakula ambacho kina chumvi. Baba mmoja akasema, mama, nashukuru chakula kizuri, lakini chumvi hii imezidi kidogo. Wakati mwingine moyo waangalifu. Mwingine akasema, angalia sasa, machakula yana chumvi, tumeshinda na njaa tangu asubuhi. Ujumbe ni ule ule, lakini maneno yanayosafirisha ujumbe yametofautiana. Yametofautiana. Wewe unatumia maneno gani katika kusafirisha ujumbe? Nia ulionayo, dhamira ulionayo, makusudi ulionayo kama mpeleka ujumbe ndiyo Kufikisha huo ujumbe. Naomba unisikize kwa makini. Kama uko kanisani kwenye kikao unasema leo watanikoma leo, maana yake tayari nia yako ni ya mashambulizi. Kwa hiyo maneno utakayochagua kufikisha ujumbe yatakuwa sio maneno yenye utulivu, kwa sababu nia ile ndiyo inakuchagulia maneno, kwamba huyu anakuzoea zoea sana, huyu nenda kamkomeshe. Nia yako tayari ni ya kukomesha. Maneno utakayochagua ni ya kwenda kumkomesha. Lakini kama nia yako itakwambia nenda tu kamueleze hiyo kweli, mwambie tu ili siku nyingine asirudie. Nenda kamfundishe, nenda kamuelekeze, inawezekana hajui. Kwa hiyo unapokwenda na dhamira ya kumfundisha mtu, dhamira ya kumwelekeza mtu, hiyo dhamira itakuchagulia maneno. Ukienda utakwenda kwa utamwambia, ndugu yangu, ulivyofanya hivi unafikiri kwamba ni sahihi? Kama unaona ni sahihi, it's okay, lakini mimi imeniumiza sana. Kwa nini unaongea kwa namna hiyo? Kwa sababu dhamira ulionayo ni ya kumjenga. Dhamira ulionayo ni ya kumrejesha ndugu yako. Dhamira ulionayo ni ya kumjenga mkeo, sio kumuumiza. Kwa hiyo ile dhamira inakuchagulia maneno ya kwenda kumwambia, ya kwenda kufikisha ule ujumbe. Kama ndugu zangu una nia ya kubomoa, kama una nia ya kuharibu, kama una nia ya kukosanisha watu, utachagua maneno yenye chuki, utachagua maneno yenye kuumiza, utachagua maneno yenye hasira. Lakini kama nia yako ni kujenga uhusiano katika kikundi, kama nia yako ni kujenga uhusiano katika kanisa, kama nia yako ni kujenga uhusiano katika ndoa, kila likija neno la kutaka kuumiza utalizuia, kwa sababu sema neno hili likitoka sio dhamira yangu kumuumiza, sio nia yangu kufanya ajisikie vibaya. Kwa hiyo neno lolote gumu linataka kutoka utalizuia na kusema hapana, ili neno likitoka litamuumiza na hatapokea ule ujumbe uliokusudiwa. Sihitaji kumuumiza rafiki yangu, sihitaji kumuumiza mwalimu wangu, sihitaji kumuumiza mwanakwaya wangu, nahitaji anielewe. Kwa hiyo lazima nichague maneno yatakayofikisha dhamira yangu. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani kama ndugu zangu mlioko hapa kwenye kanisa hili tutashindwa kwenye mawasiliano, basi mtakuwa mmenifanyia vibaya sana. Maanake mtoto wa watu naongea kwa jitihada zote, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jasho linanitoka, alafu wewe usielewe, utakuwa hujafanya sahihi. Haya mambo unaweza kwenda kuapply kwenye ndoa yako, unaweza kwenda kuapply kwenye mahusiano na rafiki yako, unaweza kwenda kuapply kwenye kikundi chako, kwa sababu maisha ni mahusiano, nilikwambia, na mahusiano ni mawasiliano. Hatuwezi, kanisa letu haliwezi likakua kama hatuna mahusiano mazuri, na hatuwezi kuwa na mahusiano mazuri kama tunafeli kwenye mawasiliano. Haiwezekani. Ndio maana Mungu amenipa mzigo wa kufundisha swala la mawasiliano na mahusiano ndani ya kanisa na katika maeneo tofauti tofauti. Ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 4, naomba kila mtu aende pale. Mambo haya ni muhimu sana. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 29. Mstari wa 29. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 anasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno lolote wewe mwanaume uliooa lisitoke kinywani mwako lililo ovu. Neno lolote lililo ovu wewe mwanamke ulioolewa lisitoke kinywani mwako. Neno lolote lililo ovu wewe mwana kwaya, mwana praise, lisitoke kinywani mwako. Neno lolote lililo ovu wewe mzazi Anasema hivi, unapofanya mawasiliano, dhamira yako iwe kujenga na sio kubomoa. Ndiyo maana yake, kwa sababu neno ovu linaenda kubomoa uhusiano, neno ovu linaenda kuharibu mahusiano. Lakini anasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, mtumishi wa Mungu, lisitoke kinywani mwako wewe mtoto wa Mungu, isipokuwa neno lenye kujenga, neno lenye kumtia mtu moyo, neno lenye kumkosoa kwa upendo. Anasema lenye kumfaa muhitaji. Muhitaji huyo ndugu yako aliyokukosea ni muhitaji, anahitaji huruma zako, anahitaji msaada wako, anahitaji maarifa yako. Nenda na neno lenye kumjenga, nenda na neno lenye kumkosoa kwa upendo, nenda na neno lenye kumuimarisha. Usiende na neno ovu lenye kumbomoa. Unajipanga kutoka nyumbani kwamba leo watanikoma, akukome nini? Nenda na neno la kumjenga. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hata mchungaji unaweza ukajipanga kwamba leo watanikoma. Biblia inasema hivi, simama kwenye madhabahu, usiwe na neno ovu kwa waumini wako. Nenda na neno la kuwajenga, nenda na neno la kuwakosoa kwa upendo, nenda na neno ambalo litawafanya wamuone Mungu, nenda na neno litakalowawezesha kuona utukufu wa Mungu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sifa kwa mwana kondoo. Ndugu zangu, maneno yanabeba maana kubwa katika mawasiliano, na yakitumiwa vizuri yana mchango mkubwa katika kuleta uelewa, kuleta maelewano. Lakini yakitumika vibaya, watu waliokuwa wanapendana hawapo tena. Bia mjinga wewe, shetani mkubwa wewe, kwanza sijui nilikutoa wapi. Yote yanatoka wapi hayo? Yote yanatoka wapi? Unajua ulikonitoa mpaka leo unaniita shetani. Kumbuka ulinitoa wapi? Bwana asifiwe sana. Na kama mimi shetani na ulinitoa huko, inawezekana wewe shetani pia, ndio maana ulikuja kwa shetani mwenzako. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuwa mpole. Chagua maneno ya kufikisha ujumbe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema kwenye ile Mathayo 18:15, anasema ndugu yako akikukosa, go and tell him. Nenda ukamwambie. Nimekwambia pale usimtumie message, nenda ukamwambie. Mungu anataka uende. Kwa nini? Nilijiuliza sana, kwa nini Mungu anasema nenda ukamwambie? Kwa sababu Mungu anataka hivi, anataka yule unayemwambia aone uhusiano wa maneno yako na muonekano wako wa usoni. Muonekano wako wa usoni unapomwambia, kwa sababu unapomtumia message haoni unaonekanaje usoni. Lakini ukienda na unajua kwenye sura ndio kuna uponyaji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua watu wakigombana huwa hawataki kuonana. Bwana njoo tukae, mimi sitaki hata kumuona, aende zake. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakionana tu namna hii kuna uponyaji tayari. Yaani hamjazungumza, mkikaa tu mnaonana namna hii tayari ni uponyaji. Ndio maana Mungu anasema nenda ukamwambie. Maana yake sura zenu zikionana tu namna hii tayari uponyaji kabla hamjazungumza. Kwenye sura, kwenye uso kuna uponyaji. Ndio maana mkitofautiana hakuna anayetaka kumwangalia mwenzake, kwa sababu mkikutana hivi uponyaji utafanyika. Na ndio maana watu wanamchukua huyu, wanamchukua huyu, wanawaweka namna hii, wakiangaliana namna hii, oh, uponyaji unaanza. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana watu waliogombana kwenye kikundi, watu waliogombana kanisani, oh, sisi wapatanishi tunawachukua na wakikaa namna hii, nabii hapana, tazamaneni namna hii. Bwana asifiwe. Wakipeana macho namna hii, uponyaji unaanza kabla ya mazungumzo. Kabla ya mazungumzo, kwa sababu kuna siri ya Mungu ya uponyaji na upatanisho katika sura, katika uso. Kwa hiyo naambia nenda ukaseme naye. Kama ndugu yako amekukosea, nenda ukaseme naye. Na Shetani anawakandamiza, anasema, achana naye, anakusaidia nini? Usiende, kataa, kwa sababu anajua ukishaenda tu namna hii, mkiangaliana kuna uponyaji tayari. Mwambie jirani yako, usikatae kuniangalia usoni. Angalia hata sasa hakuangalii kwa sababu kuna uponyaji fulani. Akikuangalia tu namna hii, hata kama alikuwa anakuchukia, unawezaje kumchukia mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu? Ukimwangalia tu unamuona Mungu ndani yake. Alafu unasikia kusamehe, unasikia kuachilia, unasikia kumwombea, unasikia kumrehemu, kwa sababu ndicho Mungu alichokifanya. Anasema ndugu yako akikukosa, nenda. Iko siri kwenye kutazamana namna hiyo. Uko uponyaji kwenye kuangaliana. Maana unapomwangalia namna hii, hata kama alikuwa anataka kurusha maneno makali, atajikuta anasema, sasa ndugu yangu, kwa nini ulifanya namna hii? Utajishtukia nao unasema tu, Bwana, ilitokea tu, nisamehe ndugu yangu. Mnaangaliana namna hii, mtashangaa, mnakumbatiana, mambo yanaisha. Lakini ukiona tu, mwache shauri yake, ujue umefanya nini? Umekaliwa. Asinibabaishe, mimi sitaki. Kwanza hiko kikao chao, kikao cha nini? Mimi sitaki. Yaani ukiona mtu anarusharusha na mikono namna hiyo, hataki kuja kutazamana na wenzake, ujue huyo amefanywa nini? Lazima tumtoe aliyemkalia huyo. Bwana asifiwe sana. Kama umekaliwa kwenye hiyo ndoa, tunamtoa aliyekukalia. Kama umekaliwa kwenye hiyo kwaya, tunamtoa aliyekukalia. Oh, patana, patana, patana na ndugu yako. Muangalie usoni ndugu yako, muangalie. Usipomwangalia usoni, wewe ni mchawi. Tena umekaliwa. Muangalie ndugu yako usoni. Glory be to God. Ni wachawi peke yao ambao hakuangalii usoni namna hii. Mchawi. Mchawi hawezi kukuangalia usoni namna hii. Lakini sisi watu wa Mungu, unaogopa nini kumtazama ndugu yako usoni? Ukikataa kumwangalia ndugu yako usoni, wewe ni mchawi.
Amekaliwa.
Amekaliwa huyo. Bwana asifiwe sana. Mwambie ndugu yako, kataa kukaliwa. Yes. Angalia kwenye ile kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza. Anasema.